Unamwagilia moyo.
Ya Adela, nimegusia jina la Tshabalala hapo. Ya namtafuta mtu ambaye anamsimamia kwa sababu mkataba wa Tshabalala unafika mwisho. Mtu anamsimamia anaitwa Carlos Mastermind, na kumekuwa kuna uvumi mwingi sana kuhusu swala la Mohamed Hussein Tshabalala. Carlos
Bro,
Mastermind, uko moja kwa moja live na Wasafi hapa Jana na Leo, na katika siku za karibuni kumekuwa kuna uvumi mwingi umeanza kutanda kuhusu hatima ya mchezaji wako Mohamed Hussein. Sisi tunafahamu kama Tshabalala, wengine wanafahamu kama Zimbwe, kwa sababu mkataba wake unaonekana kama unafika mwisho. Vipi hatima yake? Amekwisha pewa mkataba mpya na Simba au lipi linaendelea kwanza baina yeye na klabu yake kabla ya kuzungumzia kama kuna ofa nyingine?
Yes, kama ulivyosema mkataba unaelekea mwisho, kwa maana ya mwisho wa season hii itakuwa mwisho wa mkataba wake na Simba. Lakini Simba yes walituita na kuonesha interest kwamba wana dhamira ya kufanya extension. Lakini kwa maana ya kuiongelea biashara yenyewe hapana, bado hatujaiongelea kabisa.
Hauoni kuna athari, kuna wasiwasi unazidi kutanda kwa mashabiki wanavyokusikiliza, kwa sababu kuonyesha nia ni jambo moja, lakini dakika za majeruhi hizi labda kutakuwa kuna ofa kutoka kwenye klabu nyingine kubwa za ndani au za nje. Unazo mkononi?
Unajua sisi kama sisi hatuwezi kwenda kupush for mkataba mpya. Unaona eh? Kikubwa kama walionyesha interest ya kufanya extension wangetuita mapema tungemaliza. Lakini kwa maana ya kuwa interested na vilabu vingine, yes, kuna clubs ambazo kimsingi zimeonyesha interest, ingawa biashara kamili still pia haijaongelewa bado.
Kuna ofa kutoka ndani? I mean, kuna ofa kutoka katika timu za ndani ya Tanzania
Hapana, hiyo bado.
na ofa kutoka nje?
Yeah, nje zipo offers tayari.
Yeye Zimbwe ukiongea naye nini dhamira yake haswa, kucheza ndani au anajisikia wakati umefika sasa akajaribu nje?
Zimbwe ni mchezaji ambaye yuko very flexible kwa maana ya targets ambazo waga tunaweka, kwa maana ya performance wise na financially, yeye hajawahi kuona hasara ya kukataa ofa ya ndani against ya nje, kwa maana offers ambazo tayari zilishakuja before.
Yeah.
Watu ambao hawajui pesa ama offers ama mkataba ambao Zimbwe alikuwa nao Simba ni mkubwa ukilinganisha na mikataba mingi ya hiyo ya nje tunayoongelea, unaona eh? Kwa hiyo hakuona maana ya kwenda nje wakati hapa ndani alipata mkataba mzuri, mkataba mkubwa ambao kimsingi mchezaji yoyote angeota kuupata. Lakini still hata extension ijayo ama contract yoyote ya nje ya Simba ijayo, reflection yake itakuwa mambo hayo hayo kimsingi, kwa maana ya muda wa kucheza probably awe anapata wa kutosha, lakini pia financial wise mkataba uwe mkubwa, mkataba uwe mzito, uwe wa thamani kubwa. Kwa maana ya interest yake yeye ameonyesha kuwa na interest na klabu yake kwanza, lakini pili yuko tayari kwa changamoto mpya endapo ikitokea ofa ambayo yeye mwenyewe ataridhika.
Carlos, umekuwa ukifanya kazi na hawa wachezaji sasa hivi ni kwa muda mrefu. Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wanasema kuna wachezaji wana viwango vikubwa sana ndani ya hizi timu zetu, hasa kubwa, wachezaji wa kizawa, lakini wanapokaa mezani na hizi klabu bado mishahara yao ni midogo au signing fee, tofauti na wachezaji wa nje ambao hata huwa wanawazidi viwango.
Naam.
Wewe unawasimamiaje wachezaji wako, hasa mchezaji kama Zimbwe?
Edo, mimi katika vitu ambavyo inawezekana kinamna moja au nyingine tunapishana na baadhi ya vilabu vya ndani ni jambo hilo, unaona eh? Na yote haya yanatokana na policy zao ambazo kimsingi wameziweka kwenye vilabu vya ndani.
Kuna policies ambazo zina guide limit scale ya mshahara au signing on fee ya mchezaji wa ndani na wa nje. Kuna viwango mchezaji wa ndani hata akiwa katika performance ya aina gani, according to policies ambazo zipo kwenye scale zao, hawezi kwenda beyond, unaona eh? Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo sisi tumekuwa tukipigania sana ni vitu kama hivyo. Kwa nini wachezaji wetu hatuwa scale kwenye mishahara ama kwenye signing on fees ambazo kimsingi zinawafavor zaidi foreign players, unaona eh? Lakini namshukuru Mungu, mimi wachezaji wangu baadhi, kwa mfano Bakari Mwamnyeto, kwa mfano Kibu Dennis, kwa mfano Mzamiru Yasin, tumeweza kunegotiate vizuri, tumekubaliana na clubs na hapa tunavyoongelea viwango vyao vimeenda beyond scales za local players. Kwa hilo kweli nashukuru, lakini as I said before, kuna policies ambazo ndio zina limit hivi viwango, no matter how the performance ama work rate ambayo mchezaji wa ndani atafanya, lakini mwisho wa siku kuna policies ambazo zinatengenezwa na bodi ya wakurugenzi, lakini pia na kamati za utendaji.
Carlos, tunakushukuru sana, tutakutafuta wakati mwingine tena pale ambako litajitokeza jambo jingine. Shukrani sana kwa muda wako.
Shukran sana, shukran sana brother, shukran.
Umelisikia dela la mwisho hili, na nilikuwa nataka nilizungumzie hili.
Nimelisikia. Hey.
Nataka nilizungumzie hili suala la kuwadhulumu wachezaji wazawa litawatokea puani viongozi wetu, na wachezaji wazawa inabidi wajitambue, sio tu wachezaji, hata watu wanaowasimamia, kwa sababu unamkuta mchezaji wa mzawa anamweka benchi mgeni.
Ah,
Ni suala la performance na unavokaa mezani, sio suala la umetoka wapi.
yeah.
England wakina Rooney wamewekwa top earners na ni watoto wa ndani pale pale, na ni sio kwa kupendelewa, na ni kwa performance. Kwa hiyo nilikuwa hii point ya mwisho ni muhimu sana kufungua mjadala kidogo hapa mezani, na Oscar yuko hapa, kuhusu namna gani ambavyo wachezaji wa kigeni wanapendelewa zaidi kwenye malipo, lakini sio tu wanapendelewa, wana watu wanaosimamia ambao they can push deals vizuri sana.
Wanatoa thamani kuliko
Sasa sisi wachezaji wetu kwa sababu ametoka kwenye familia ya kawaida, anakuwa akishapata gari la kwanza na akajenga nyumba, akipata mshahara wa milioni 8 anaona ni hela nyingi sana, wakati angeweza kwenda juu zaidi, ila yeye anaridhika, anataka kuibana klabu yake.
Wachezaji wetu Edo wasipewe mshahara mkubwa kwa huruma. Unajua, wakati wachezaji wanaingia kwenye mkataba yanafanyika makubaliano.
yeah.
Mchezaji mzawa akisaini mkataba anaolipwa milioni 1, sasa mwajiri wake anawezaje kumlipa milioni 10?
Makubaliano mliofanya.
Shida kubwa iko kwenye bargaining power, ambako sasa hivi tukitaka kuwa wa kweli kuna improvement kubwa. Wako wachezaji wengi wameamka, wamepata watu wa kuwasimamia. Siku za nyuma hapo kidogo wachezaji wenyewe ndio waliokuwa wanaenda front kwenda kubageni. Katika hali ya kawaida hauwezi ukapata dili nono kwa kujisimamia mwenyewe. Uso wa mwanadamu umeumbwa na haya. Ndio maana ukimpata Carlos, yeye ndo anaenda kuzungumza na management ya Simba. Tshabalala yuko uwanjani, anacheza mpira, anatimiza majukumu yake. Kwa hiyo inampa wepesi manager kuweza kuseal deal, kuweza kubargain, mchezaji akiendelea na majukumu yake.
Tutarejea, shikilia hapo hapo.
Lazima turejee.
Yeah.
Wasafi FM. Hii ni yetu sote.
Hivi sasa ni saa 1 jioni na Vodacom. Wakala wa M-Pesa anaweza kuhakiki miamala ya kuweka au kutoa iliyofanywa ndani ya masaa 24. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za wakala, kisha miamala iliyofanikiwa, chagua aina ya mwamala na weka namba ya mteja. Mteja unaweza kuwasiliana na wakala ili kuhakiki mwamala ulioweka kama umefanikiwa bila kupiga simu huduma kwa wateja. Ni rahisi tu. Vodacom, pamoja tunaweza.
Jana na leo, jana na leo. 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 Mida ya jioni sikiza jana na leo. Ukiwa nyumbani sikiza jana na leo. Kwenye daladala Wesikiza jana na leo na Adela Tilia na Edo Kumwembe na Oscar Oscar na Baba Levo, nasema do sala leo tamu wote uko pale. Ukiwa nyumbani. Wesikiza jana na leo.
Umo sasa.
Ehe, tuendelee tulikoishia Oscar, ehe.
Wachezaji wa wazawa wanaona kucheza Simba na Yanga ni kama kuhurumiwa. Sehemu kubwa ya wao hawaoni kama wana qualifications za kwenda Simba na Yanga na kucheza, na ndio maana hata kwenye kubagain ni rahisi sana kuweza kumshusha, kwa sababu ni kama wachezaji wanazihitaji zaidi Simba na Yanga kuliko Simba na Yanga zinavyowahitaji wachezaji.
Takuweza kucheza.
So ukishatengeneza scenario kama hiyo, maana yake power ya kubageni mkataba wako iko kwa mwajiri na sio mazungumzo ya mwajiri na mwajiriwa. Wachezaji wa kigeni, moja kati ya faida zao kubwa sana ni kuja kubadilisha mindset ya wachezaji wetu wazawa. Wanaleta managers, watanegotiate nyumba, watanegotiate usafiri, watanegotiate walinzi, watanegotiate tiketi za ndege za vacation. So wanakuwa na room kubwa ya kuweza kubageni kwenye vilabu vyetu, kwa sababu mtazamo unageuka tena unakuwa vice versa. Vilabu vyetu vinawahitaji zaidi kuliko wao wanavyovihitaji vilabu. Unanielewa? So nafikiri hiki ndicho ambacho kinawaangusha wachezaji wetu wazawa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini cha mwisho, samahani Edo, wachezaji wetu wazawa wengi hawako committed. Wachezaji wa kigeni wanakuja kazini. Wachezaji wetu wazawa bado kuna hisani, kuna mapenzi, kuna huruma na kuna unyumbani kwenye mazingira ya kazi.
Huruma, kubebana. Yeah.
Ikifika sehemu, na sasa hivi lazima tushukuru wachezaji wetu sehemu kubwa sana wamebadilika. Yaani imefika time, na ndio maana tunaona kizazi hiki wana maisha pia ya nje ya uwanja. Watu wana vitu vingi, wana miradi, wana project ambazo zinatembea kwa sababu kuna mindset imeanza kubadilika, na sasa na wao wanatemu kwamba mpira ni kazi yao. Hakuna anayewaonea huruma, hakuna issue ya kuleta mapenzi. Ndio maana unaona kwa wageni hata kwenye kucross kutoka Simba kwenda Yanga kwenda Azam, kwa wageni huwa haisumbui. Kwa wazawa ni mshike mshike hapa. Yaani akitaka mtu kwenda, kwa hiyo vinachanganyikana. Nyumbani kwenu unawekwa kikao kwamba unaondokaje Simba. Unanielewa? Kwa hiyo wakati time inazidi kwenda, kuna namna wanabadilika. Na wachezaji wetu lazima wawe committed unapopewa mkataba. Lazima uende ukautumikie, uonyeshe thamani ya huo mkataba. Ikifika time mnakaa mezani, kuwe kuna kitu ambacho unaweza ukapresent mezani na mkaenda sawa.
Unajua Oscar, pamoja na hilo, hilo ni moja, lakini pili, bado tunawajua wachezaji waliokuwa committed na wana perform kuliko wachezaji wa kigeni. Tatizo lililopo, watoa mishahara, watoa mikataba wanakuwa ni Watanzania. Watanzania hawapendi kuona Watanzania wenzao wana mishahara mikubwa, hawaamini katika hilo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana perform kama Tshabalala, akaperform akihitaji hela ambayo analipwa sawa, au Mzize vile anaperform, akihitaji mshahara ambao analipwa Pacome, wanaona huyu mtoto kwanza atatusumbua hapa mjini.
Lakini akiwa ana uwezo mkubwa Edo.
Hiyo haiko kwa wachezaji kutoamini, iko kwa makocha wakizawa. Yule pale nani yule Morocco, huwezi ukasikia labda akapata mshahara ambao alikuwa labda anaweza kupata Maximo. Achana na hilo, mkuu wa shirika la TANESCO watu wakisikia analipwa milioni 80 kwa mwezi, Watanzania wengi na watu wengi wanashika kichwa, aya jamaa anachukua 80. Yaani ukisikia sasa shirika hilo bosi ni Mkenya, ukisikia hilo shirika bosi ni Mnigeria hapa nchini, watu wana hiyo mindset kwamba mgeni anastahili kulipwa pesa nyingi. Akiwa mzao akisikia bwana Adela, ujue pale yule jamaa Adela anaongoza jana na leo pale nini, ujue anachukua 27 kwa mwezi. Watu yani hawataki yani no, tunazungumza, mimi natoa mfano kwa watu ambao ni wakubwa, na ndio maana hata kwenye mziki aliyebadilisha mindset alikuwa ni Diamond Platnumz alivyosema kwa waandaaji wa wakati huo kwamba anahitaji milioni 10.
Lakini kama uwezo wake ni mkubwa Edo, kwa nini asipewe?
Sio tu wale walimuona kichekesho, lakini hata Watanzania wengine badala ya kusimama nyuma yake wanasema Huyu mtoto naye analinga.
Milioni 10 kwa kitu gani?
Mbona fulani analinga, mbona huyu ana milioni 10, mbona Juma Nature milioni 10? Yeye alivyokaza ndo alileta mabadiliko.
Unajua Edo, kila mtu ana seti standard yake mwenyewe. Yaani swala la kuseti standard yako ni la kwako binafsi, sio la waandaa sera wala waandaa kitu chochote, waandaa mikataba. Value yako wewe ndio unaitengeneza. Hakuna mtu atakuja kutoka huko anakotoka mbinguni kuja kuitengeneza thamani ya kwako, standard ya kwako, ni wewe ndio unaiseti. Kwa hiyo kuna vitu tuliwahi kulalamika hapa siku moja kwamba makocha wetu wanalipwa kidogo. Huko nyuma kuna mtu mmekaa mnagongeana fegi, unaomba ununuliwe bia, ununuliwe nini, yani unanielewa? Kuna muda wewe mwenyewe unajishusha. Kwa hiyo
Jipandishe thamani.
thamani ya wachezaji wetu wazawa anayeweza kuiongeza ni wachezaji wenyewe individually. Ukiwa na Ibrahim Bacca pale Young Africans, moja kati ya top center backs tulionao kwa sasa kwenye nchi yetu, anayeongeza thamani yake ni yeye mwenyewe. Hauwezi ukakaa ukasubiri kamati ya utendaji, wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi ndio wakaongeza thamani yako wewe. Thamani inaonyeshwa na wewe mwenyewe. Unamwona yule Faisal, pamoja na move yake kuwa imegubikwa na sarakasi nyingi sana, lakini ile ilikuwa ni njia haikuwa sahihi, lakini kuna personal efforts.
Mfano mzuri. Yeah.
Yani ile thamani alionayo size pale haiko kwa bahati mbaya. As we speak, if you ask me, Faisal Salum ndiye mchezaji bora kwa wachezaji wazawa hapa nyumbani.
Yeah.
Tazama consistency yake. Tazama tangu atoke Yanga Afrika na alivyo Azam FC. Kama timu, kwa sababu mpira mataji yanashindwa na timu. Timu yake haijampa mataji, lakini individually Faisal Salum ameongezeka thamani tangu atoke Yanga na kwenda pale Azam FC. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa mpira. Performance yake uwanjani ndio kiini cha kwanza. Unanielewa? Plus vitu vingine ambavyo vinaongeza thamani yako. Hawa wachezaji wa kigeni Edo hawalipwi nao hizi pesa wao kwa bahati mbaya. Yaani kuna standard imetengenezwa.
Yeah.
Kuna watu ukitaka sasa kuzungumza na Pacome ambaye umemzungumza, utaletewa timu ya watu kuja kudili nao wapo ndani. Ukitaka kuzungumza na
Aziz Ki.
Aziz Ki, utaletewa management